Collins Oyu. Asante sana.
Mheshimiwa Rais wa taifa letu Mheshimiwa William Ruto, mama wa taifa Mama Rachel, all protocol observed. Mheshimiwa Rais, tunakualika Narok sana. Sisi tukiwa watu wa Narok, ukifikanga Narok, sisi tunajua uko nyumbani because you love Narok, na si kwa sababu uko rais, kwa sababu wewe ni mmoja wetu hapa Narok. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa mingi sana umetufanyia. I think the first community in history kupata waziri mama kwa jina Soipan Tuya. It's a historical mark, na Mheshimiwa Rais, we can never take it for granted. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru pia kwa sababu hapa Narok tuko na PSS wawili, Korir na PS Ololtua. And Mheshimiwa Rais, in many, many boards tuko na machair ambao hata Korei, Mheshimiwa Korei ambao alikuwa mheshimiwa wa Narok South uliteua yeye juzi hapa pia Narok. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru for fertilizers. You know, if you look around, this is a farming community. Na hii farming community siku ile tulichagua fertilizer ilikuwa 6,000. Saa hizi ni 2,500. Kile tu utafanya Mheshimiwa Rais ni kutuongezea kidogo kwa stores zetu so that wakulima wapate fertilizer kwa njia rahisi hapa mashinani. Mheshimiwa Rais, we know you for development. We know you because ile mabarabara ziko Narok ya lami, kuanzia ile ilikuwa inaitwa mwisho ya lami kuja Narok ni kwa sababu yako. Kuanzia ile ya Narok ya Wasongiro kwenda Mara ni kwa sababu yako. Kuanzia hizi zote ziko Kilgoris ni kwa sababu yako. Coolants ambao ulikuwa naibu wa rais siku zile, ni wewe ulituanza kutuambia kuna coolants na ukalete hapa Narok. So you are a man who actually brought even hizi technical colleges kuanzia ile yetu iko huku Orekole all the way, ni wewe umetuletea Mheshimiwa Rais. So we actually know you kwa sababu wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Now we have walked you. Hii community ambao tuko leo, kama kuna shares, hao wanafaa kuwa na shares kwa sababu hawa ni watu ambao wanapigianga wewe kura 100%. Na Mheshimiwa Rais, unajua tukiongea ukweli, sisi pia watu wako wa mkono kuanzia URP tukiwa vijana wako wa mkono, umekuwa ukitusukuma kusema enda kwa raia, kwa sababu raia ndio watu ambao watakuchagua na uko kati yetu. Na Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. What we urge you or ask you always, kwa sababu mtoto akiona baba atasema tu tupe, utupe zile ambazo tumekuwa kukuuliza. And finally, Your Excellency, asante sana kwa Amboseli. Unajua, you are the only president who has given us many kwa mashamba in history. Ni wewe tu umetuangalia na macho yote, Mheshimiwa Rais. Na kwa hayo mengi na machache, Mheshimiwa Rais, tunasema karibu Narok na karibu nyumbani. Asanteni sana, Mungu akubariki.
Haya, asante Mheshimiwa Ng'eno, kwa ufupi tafadhali.
Asante. So, enda supa pookin. Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii mimi pia nishukuru kwa kazi mzuri ambayo umefanyia sisi kama watu ya Narok. Nataka nikushukuru sana. Huyu rafiki yetu Ololtua alikuwa amehangaika hapo kidogo, na wewe Mheshimiwa Rais ukaona ni sawa awe pia akikuangalilia hapo kazi yako. Nataka nikushukuru. Ololtua ni mtu yetu na tunajua ya kwamba among the many things yenye ataundia hii serikali ni moja ya yale leo ambayo ulilaunch hapa, Your Excellency, hii Utalii College. Sisi watu ya Narok Unajua sisi ndio tunachunga hii wanyama iko hapa chini. Na kuingia hapo chini, wale watu ambao wanafanya kazi huko almost 60-70% sio wakaaji wa Narok, kwa sababu sisi hatukuwa tumepata nafasi ya kusomea hizi vitu yenye inafanyika hapa. Ile kazi yetu tu labda, Your Excellency, ni ile kidogo kidogo ya kuchunga, lakini saa hii tukiwa na hii utalii college hapa, wananchi wa Narok watapeleka watoto yao kwa hii college, na tunajua from next year tutakuwa na watoto wetu wakichunga ama wakifanya kazi huko mahoteli, wakitoa ile pesa ya kusaidia hapa nyumbani. Your Excellency, pia mimi kama wengine tunajua ya kwamba wewe unapambana na mashida mingi Kenya hii, but we know you will get time kuja kuangalia maslahi yetu kama wakaaji wa Narok. Ninajua pia utakuja ukitembea hii kaunti yetu kwa minajili ya maendeleo, na tunajua utakuja very soon. Lakini wakati unapanga hivyo, mimi pia nataka nitoe sauti yangu kama vile wengine wamesema kwamba sisi wakaaji wa kutoka Ugwethe mpaka huko Emurua Dikirr, wakati tunaenda kaunti yetu Narok, tunazunguka kwingi sana. Tunaenda sijui Keroka, which is in Kisii, tunaenda Nyamira, tunaenda Bomet. By the time tunafika Narok ambayo tunaenda kwa huduma ya county, Your Excellency, tumezunguka sana, tumemaliza pesa mingi. Na venye wengine wamesema, dunga hii barabara kutoka hapa chini Enosaen, kutoka huko chini ikuje Kilgoris, iingie Emurua Dikirr, iende Marti, iende Mulot. Hiyo ndio barabara, Your Excellency, yenye hawa wananchi wakitaka kwenda Narok wanaenda straight mpaka huko. Your Excellency, pia na hii ni shida yenye tunashare na Mheshimiwa Julius Sunkuli. Hii barabara ya Gorgor, Mheshimiwa Rais, hii barabara ya Gorgor kukuja mpaka Njibiship ikuje Shartuka. Hiyo ukiunganisha it's only around 15 kilometers, Your Excellency. Hiyo ukiunganisha, sisi pia tutakuwa na nafasi kama watu ya Kilgoris, tukitaka kwenda Kericho Nakuru ni shortcut pia, Your Excellency. Otherwise sitaki niseme mingi, nataka tu nikushukuru. Ng'ang'ana na kazi, tunakuombea, tutakusaidia. Na wakati unakumbuka wengine wote, kuna ndugu yetu ameongea hapa anaitwa Seitai. Unajua mahali tulitoana na yeye, Your Excellency, mlitoana na yeye. Hata kumbuka yeye. Wakati mmoja alifungwa na akitoka akawa na stroke akapelekwa hospitali. Na bado anahangaika. So wewe angalia mambo yake na sisi tutashukuru. Otherwise asanteni sana, lakini watu ya Kilgoris, Your Excellency, hii ni watu yako. Pea hawa kila kitu venye watu wameomba. Pea kila kitu. Hii ni watu walisimama na wewe kwa ukali na unajua. Kwanza hii watu ya Enosa ni area hii yote hii ya Kijani. Hii ni watu yako ya ndani na ni neighbors yako. Kila kitu, pea kila kitu. Yeah, so that God also will bless you. Otherwise asanteni sana. Mungu akubariki.
Haya, sasa ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Gabriel Tongoyo, mbunge wa Narok West na chairman wa security katika bunge. Emoshoki nyole Tongoyo nkaik sinye.
Asante sana Mheshimiwa Sunkuli. Basi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Her Excellency Mama Rachel, Waziri and all protocol observed, na watu wote wa hapa Keyian, Bwana Yesu asifiwe. Enda soba. Erorogolo gole siere, enda soba, enda soba. Ashe oleng. Mheshimiwa Rais, hatuna mengi kwa sababu tayari mengi imesha kusemwa. Tumekuja hapa sisi pia kwa mwaliko ya Mheshimiwa Ololtua kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpatia yeye kazi. Unajua slogan ya Ololtua ilikuwa mwalimu na kazi. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa sababu mwalimu alipata kazi. Na kando na hivyo, zaidi ya hiyo tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpatia wewe nafasi kuwa rais, kwa sababu kupitia wewe kuwa rais ndiye Mheshimiwa Ololtua aliweza kupata kazi, na sio Ololtua peke yake, tuko na watu wengi katika Man Nation ambayo walipata kazi kupitia wewe kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye aliona inafaa Kwa wakati hii mgumu katika dunia kupatia wewe nafasi ya uongozi katika taifa la Kenya. Mheshimiwa Rais, when you came in, and it's good we say this, Kenya was actually at verge. Tulikuwa na madeni mengi sana ambayo ilikuwa imewakumba Wakenya. Tulikuwa karibu tupigiwe kengele, tupeleke auction. Tulikuwa na matatizo mengi. Tulikuwa tayari hata na mambo ya cost of living ilikuwa juu ajabu. Lakini kupitia your wisdom na kupitia mpango yako wa utendakazi umeweza kushika Kenya. You have actually brought Kenya to the safer ground, and we are proud and happy to have you as our president. Mungu akubariki sana. Juzi tumeona dola ilikuwa imeenda mpaka 160, saa hizi imefika 130 na tunajua inaendelea kwenda chini. Mheshimiwa Rais, nikikaribia kumaliza, tunashukuru sana kama Maa Nation kwa sababu kwa ukweli sisi kama jamii ya Wamasai hatujai wapata serikali au rais ambaye ametuweka mahali umetuweka. Nafikiri kile maserikali zingine tulikuwa na karibu 5% shares, lakini hii tuko na shares nafikiri karibu 50%. Na umetupatia kazi katika kila sehemu. Nafikiri ukipitia State House, uende Interior, uende Bunge, uende Statement, hizi state department zote utapata mtu Masai kutoka Kajiado, Samburu, Narok, na tunashukuru sana. Nafikiri saa zingine ile nafasi umebakia ni ile kitu tumekalia. Kwa hivyo sisi tunajivunia kuwa katika serikali yako. Mheshimiwa Rais, watu wa Kilgoris ni watu wafugaji, ni wakulima na ni watu ambayo ni watu wana bidii. Wamezungumzia mambo, wamepata fertilizer, mapato yao, mavuno imekuwa mingi mingi kabisa, mingi mno. And hii na Narok North, they contribute to a big extent the national food basket kwa sababu ni wakulima na ni wakulima ajabu. The only thing that they need ni kuendelea kufanya the infrastructure so that mavuno ya chakula yao iweze kufika katika soko na waweze kupata mapato kupitia mazao yao. So we are talking about road infrastructure, tayari imesemekana. We are talking about dryers so that the produce can able to, we prevent the post-harvest losses. Na ninajua tayari unayajua hayo yote because wewe ni mwenyeji wa hapa Kilgoris. Na kama Mheshimiwa Seta amesema, hii ni watu ambayo walikupatia kura kwa fujo. Katika sanduku zote na ward zote ya Narok, area hii ya Keyian na Shankoe walipatiana kura zaidi ya kila sehemu yoyote Narok. So hii ni watu ambayo wanakupenda kweli. Na unajua katika Biblia tunasema may God give us our daily bread, na utupatie ile yote tumeomba na hata ile tumesahau utuwapatie. Hii watu wa Kilgoris ile yote wameomba uwapatie na wazidie kuwapatia ile hawajaomba, kwa sababu kwa ukweli wanakupenda. Sitaki kuzungumzia tena zaidi, lakini I have to say one word. Kuna jambo moja sijui sijasikia ikizungumziwa, Mheshimiwa Rais. Hii Kilgoris unaifahamu kwa sababu wewe ni mwenyeji. Tumekuwa na matatizo katika hapa baina ya communities, mandugu hawa ya Uasin Gishu na watu wa hapa Siria. Na Mheshimiwa Rais, nipatie dakika moja. Because it has been a problem for over 60 years. Mandugu wanauana. We have had a lot of deaths and loss of lives. Tumekuwa na wajane, tumekuwa na orphan kwa sababu a small stretch. It is really uncalled for. It is unnecessary. It is very unfortunate that mandugu na mandugu wanauana kwa sababu ya kitu kidogo sana. Tumekuwa na majaribu kidogo. Kuna ndugu yetu county government na kuwa na governors na pastors, the clergy wamekuwa kujaribu kutafuta suluhu. Last year mimi nimekuja na Waziri Kindiki, tulilete JSU hapa na tumekuwa na utulivu kiasi, lakini hivi majuzi tumekuwa na taharuki tena, karibu watu tatu wamepoteza maisha. Mheshimiwa Rais, it is very shameful that we continue losing life kwa kitu ambayo labda ni shida kidogo sana. Tunaomba tu uchukulie hatua, uone vile utatusaidia kuweza kutatua shida kama hiyo. Kwa hivyo nataka kusema asante, hatuna mengi, we really love you because you love us. Asanteni sana. Ashe oleng iltung'anak le Kilgoris, kemayian intae Enkai, maibung'a naboisho nikibung osotua. Anemene.